Ya kulevya.
Boda boda operators in Webuye town, Kakamega County, are lamenting over the rise of insecurity targeting them. This follows an incident in which a boda boda operator was killed last night and his body dumped at Weighbridge, Webuye town. Speaking to the media, the boda boda operators said theft of motorbikes and frequent attacks are on the rise and asked security agencies to stop the insecurity. They also appealed to the county government of Kakamega to install lights on the road to avoid the attacks.
Mimi nataka nihimize wenzangu, kama unaendesha pikipiki usiku, jua mahali unaenda. Kama unaenda mahali, kama umebeba customer, kama mahali unaona hapo mahali pa papaya, kuwa na mwenzako akuescort huko nyuma, pika pei kama watu wawili, walipe watu wawili, ukuwe na usalama vizuri.
Usikuwe na tamaa ya pesa sana, mjaribu kufunga kazi mapema angalau, kwa sababu familia inatutegemea. Msiingie ndani ndani sana, afadhali uachie tu mtu kwa barabara akupee pesa. Kama unaona anaingia ndani mwenyewe atembee aende, usiingize watu ndani please.
Mwezi wa 11 hapo mwenzetu pia aliuawa pale Dina Mskari Kombo pale. Mpaka sasa hii tunangoja uchunguzi, hatujapata jawabu. So tunaomba maskari pia wachukue jukumu haraka kwa kuharakisha hiyo exercise ili tupate wale ambao walihusika kuua wenzetu. Na pia ningependa kuwarai wenzangu, uendapo umeshuku mtu usichukue tafadhali sheria kwa mkono, achia serikali ipate kuchukua mkondo wake.
The government